Rigathi Gachagua, Rigathi Gachagua, tarehe 4 mwezi wa 6, 4th of June, kuja Kasarani next week Wednesday, kuja Kasarani. Ni sisi raia ndio tutakuingiza Kasarani, na usiogope, usiogope, wacha kuogopa jamaa. Ni sisi raia ndio tutakuingiza Kasarani, wacha kuogopa jamaa. Kuja Kasarani Rigathi Gachagua. Hawa jamaa, hii serikali waweke tear gas mingi, waweke tear gas mingi. Ni sisi ndio tutakuingiza Kasarani Stadium. Kasarani Stadium imejengwa na pesa yetu, ushuru. Haifai mwanasiasa akatazwe kufanya shughuli zake kwa kiwanja yoyote hapa Kenya. Kila mwanasiasa anaruhusiwa kufanya shughuli zake. So kwa wale ambao wanataka kukataza Rigathi Gachagua asiingie Kasarani, tunawaambia nyinyi, your time is up. Alafu acheni kutuuzia uoga. Rigathi Gachagua ndio chief opposition leader. Rigathi Gachagua ndio chief opposition leader. Sasa nyinyi kama mnataka shida hapa Kenya, kama mnataka shida hapa Kenya, guzeni Rigathi Gachagua, guzeni Stephen Kalonzo Musyoka, guzeni Eugene Wamalwa, guzeni Wajackoyah, guzeni Natembeya, guzeni Martha Karua, guzeni Peter Salasya. Mtaona wenyewe kwa wenyewe. Sasa hatutaki mchezo. Hii serikali ni mbaya na tunasema kila siku serikali ni mbaya. Hakuna mwenye ako na authority ya kuguza Rigathi Gachagua. Hakuna mwenye ako na authority ya kukataza Rigathi Gachagua kufanya mambo zake kwa kiwanja yoyote hapa Nairobi. Rigathi Gachagua anaweza fanya shughuli zake Kasarani, anaweza fanya shughuli zake Moi Stadium pale Stadi karibu na town pale. Rigathi Gachagua anaruhusiwa kufanya shughuli zake Nyayo Stadium, kila mahali. Sasa kama wewe unajidanganya alafu unachochewa na watu wengine hapo, nawaambia William Samoei Ruto, wacha nikwambie, hii serikali yako inaanguka, hii serikali inaanguka, na raia wa Kenya ndio wanaangusha hii serikali, sio Rigathi Gachagua. Rigathi Gachagua anaongea on our behalf. Hiyo ndio maana hatutaki mwenye anaguza Rigathi Gachagua. So nyinyi, wacha niwaambie, Kipchumba Murkomen, kuwa na matamshi, hata mkitoka kwa uongozi hakuna mwenye anakufuata tena. Oscar Sudi, kuwa na matamshi, hata mkiondoka kwa uongozi hakuna mwenye anakufuata. Silvanus Osoro, kuwa tuma na matamshi poa, mkitoka kwa uongozi hakuna mwenye anakufuata. Kimani Ichung'wah, matamshi zikuwe tu poa. Tuweke tu ile environment ya kibeshte, wale ambao wanafanya siasa yao wafanye. Hakuna haja ya kushikashika watu. Mbona ushike watu? Shida ni nini? Shida ni nini? Alafu mjue power is not permanent. Power is not permanent. Siku moja sisi watu wa opposition tutaingia kwa power, na vile mlikuwa mnatufanyia sisi pia tutataka tuwafanyie hivyo hivyo. Sasa sisi hatutaki kulipa kisasi. Hatutaki kulipa kisasi. Sasa ni nyinyi tulizeni boli, nyinyi tulizeni boli, tulizeni boli. Lakini mimi nawahakikishia ya kwamba Rigathi Gachagua tutamuingiza pale Kasarani, mkubali mkatae. Tutamuingiza Kasarani by force. Kwani nyinyi ni akina nani hapa Kenya? Kipchumba Murkomen, wewe ni nani hapa Kenya? Wacheni kutuletea Kipchumba Murkomen bana. Wacheni hiyo. Hatuwezi kubali hiyo. Nani Kithure Kindiki, acha hiyo bana. Sisi sote ni Wakenya. Na kama tunapinga serikali, hafai tuambiwe, hafai tunyanyaswe. Hatuwezi nyanyaswa na sababu tunapinga serikali. Rigathi Gachagua, kuja Kasarani tuone mwenye atakuzuia. Thank you very much wa Kenya. Ingia pale subscribe. Ukisha subscribe, comment, like, Then share hii clip kila mahali, kila mahali share hii clip. Asanteni sana, thank you very much. Kwa majina mimi naitwa William Jahome. Thank you.